Ebana, mambo vipi? Tunafanya kwanza ku throw back na kile ambacho aliweza kuzungumza H Baba kuhusiana na Harmonize, lakini what I need to tell you ni kuhusiana na collabo ya Harmonize pamoja na Chris Brown, lakini pia Harmonize kuweza kukutana na Chris Brown. Then tutafanya throwback hiyo, takumbushia kitu ambacho aliwahi kuongea H Baba. Sasa tutarajie chochote kutoka kwa Harmonize pamoja na Chris Brown, na sie kama tulivyo na hamu ya kusikia lolote kutoka kwa hawa wawili, basi tunaenda kupata kitu kizuri sana kutoka kwao Harmonize pamoja na Chris Brown. I need to tell you something kuhusiana na tour ya Harmonize, lakini pia kuhusiana na mazito mengi ambayo anaweza akayafanya. E bana, tukumbuke tu kwamba mambo mengi sana sasa hivi ameyafanya Harmonize, kwamba sasa hivi anaelekea basi kule USA ambako ataenda kutimiza yale ambayo ameweza kutupromise katika siku mbili tatu za nyuma, lakini ameweza kutupromise since and since, na sie hatukawii wala hatuchoki kuendelea kumuuliza vipi, mbona kama hatuoni vitu vinatokea, vipi umetuyeisha ama umetufanyia hivi na vile, yani ndo kazi yetu. Lakini kwa sababu tunajua kwamba tayari imekuwa confirmed na anaenda kuanza mwezi wa 9 hatua yake ambako ataenda kuanza kule ambako nilikueleza, lakini pia make sure kwamba anatimiza yote kwa mafans, cause we fans we depends on him. Tunategemea tuwakilishe Tanzania yetu vizuri, tunatamani mziki mzuri kutoka kwa wasanii wetu, na tumeona mambo ambayo yanaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, lakini all is good kwa sababu vitu vizuri huwa vinakuja taratibu, very slow, lakini inakuwa very sure. Sasa watu wengi wanajiuliza vipi, what's happening, what is popping around. Tukumbuke tu kwamba Harmonize ataelekea kule na atakuja na kitu cha kitofauti. Kwanza kabisa tutegemee collabo kutoka kwa Chris Brown pamoja na Harmonize. A questions a lot kutoka kwa mafans wanauliza vipi vipi. Harmonize World Tour 2021 inaenda kumpatia faida zifuatazo. Kwanza kabisa ni collabo. Msanii anapofika nchi fulani, wasanii wa nchi hiyo huwa wanapambana kufanya kila namna msanii huyo mgeni kutoka bila kufanya nao ngoma. Tour ya Harmonize Marekani inaenda kuwapa nafasi wasanii wa Marekani. For example, Chris Brown amekueleza, maybe Justin Bieber, Rihanna, Travis Scott, Tyga na wengine wengi kufanya kazi na tembo toka mbuga ya Chitohori. Harmonize na Afrika Mashariki kwa ujumla. Pia itakuwa ni wakati mzuri wa Harmonize kushoot video zake za ngoma alizowahi kufanya na wasanii nchini humo akiwemo Chris Brown ambaye collab yake iko tayari zaidi ya mwaka sasa. We remember mwaka jana wakati anatoa ile Afro East album ndo tuliona ni kwa namna gani ambavyo mmoja kati ya msanii ambaye ali appreciate na akafuatilia live kabisa ule uzinduzi wa ile album alikuwa ni Chris Brown. And at the end of the day pia tukaona kwamba ameweza pia kucomment na tuliona pia akiwa anasikiliza ile ngoma ya hashtag wapo ya Harmonize. Tukasema okay, that is the good movement, ni nzuri sana. Kwa hiyo tusubiria lolote kutoka kwa Harmonize pamoja na Chris Brown baada ya kufika kwenye tour yake wa Tour USA. Tusubirie tuone majibu na muitikio kufanya video na kuhakikisha kabisa kwamba wameweka msimamo wake pamoja na Chris Brown. Mashabiki wapya pia atajivunia Harmonize. Harmonize anategemewa kuingiza idadi kubwa ya mashabiki zake kutoka nje ya nchi. Size kila nchi ambayo Harmonize anategemewa kwenda kufanya show, mapromoto wameshaanza kutangaza. Picha za Harmonize zimewekwa kwenye mitaa kibao kwenye nchi hizo. Hii inafanya kila mtu amfuatilie ili amjue Harmonize ni nani. Jiulize tu, mtu aingie YouTube kumwangalia afu akutane na lile goma lake na Small God Marry Me, lazima tawateka tu kwa namna moja ama nyingine, na as we know ni kwamba Harmonize bado ana mambo mengi sana. Sasa hivyo basi kupitia hizi show Harmonize atapata mashabiki wengi wapya kutoka nje ya nchi. Media tour ni moja ya vitu vinavyoweza kupeleka mziki wa msanii mbali, lakini pia mziki wa flavor ya bongo. Kila nchi Harmonize atakayokuwa anaenda lazima atakuwa anafanya media tour. Hii itaupeleka mziki wetu mbali zaidi hadi kule hujawahi kufika. Tumwombee uzima tu kijana aweze kutuheshimisha, na matukio haya yote unaweza kuyapata mubashara kabisa kuanzia Harmonize anavyoondoka Bongo hadi kule aendako, endapo utasajili kupitia www.sick.com. Show zote za Harmonize na mambo mengine mengi utapata huko. Wewe kisha tu kwamba unajisajili. Hii taarifa tuliweza kuipata long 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 time kabisa.
Wa Harmonize, ambako ukidownload www.sick.com una enjoy na unaingia live kabisa wakati Harmonize akiwa anafanya mashambulizi yake huko USA. Kazi ni kwako tu kuhakikisha kwamba unatufuatilia, una subscribe channel yetu YouTube, lakini pia una turn on notification ili tukupe update mbalimbali how things gonna be, na unaweza kupataje live performance kabisa ukiwa Tanzania, lakini Harmonize akiwa basi USA na media tour yake World Tour tunaizungumzia. Hebana, ninakupa tu fursa ya kukumbuka alichokizungumza H Baba kwa ajili ya Harmonize. Tunafanya throwback. By the way, today is a Tuesday, lakini tuna throwback kutoka H Baba ambaye alizungumza kuhusiana na Harmonize pamoja na Chris Brown, lakini pia nakupa na teaser kuhusiana na Harmonize pamoja na huyo huyo Chris Brown ambako waliweza kuitoa ile teaser. At the end of the day wakaja wakaimute kwa sababu watu walikuwa wanataka Harmonize aiachie, lakini bado is the day is coming pale ambako wataamua kuitoa kabisa. We are waiting for High in the School album ambao sisi inatufanya tuendelee kutamba mjini na kuamini kwamba we got someone ambaye anatusupport na kufanya mziki wetu wa kibongo bongo flavor bongo iweze kufika mbali, na sio mwingine ni Harmonize kutoka Konde Music Worldwide, lakini pia na wasanii wengine wengi ambao tunataka basi watupeperushie bendera yetu vizuri, na iwe ndiye msanii wetu ambaye tunamtaja kama msanii mkubwa, na wasanii wengine ambao wako nyuma yake na wengine ambao tayari walishatangulia mbele. E bana, kisha unafanya kutufuatilia zaidi. Kesho nao pia ni siku. Bye bye.
Sio nikuibieje siri, afu acha hiyo. Wakati anamaliza albamu ya pili, albamu ya tatu anaandaa tena. Sasa huyu utampata wapi na albamu ya tatu? Mimi nilishuhudia tu vingi, hata sasa nisiongee, subiri cheki noma kwanza. Hayupo hapa.
Acha kinoma uongo.
Inamwangalia meneja Mchopa asije sasa akanisikia bana, ni hivi. Mimi nilishuhudia anafanya mawasiliano na Chris Brown. Sasa wewe jiulize, yes anataka kupiga naye picha. Chris Brown watu wanafanya naye kazi. Sasa wapi na wapi?
Unataka kuniambia Harmonize alikuwa anafanya mawasiliano na Chris Brown?
Ya moja kwa moja, mimi naongea nini?
H Baba tuache bwana.
Kwenye nini sasa? Kama mimi hapa nilipo na mawasiliano tu na wasanii wakubwa barani Afrika, huyo ni H Baba tu. Sasa bwana mdogo atakuwa na mawasiliano sasa na watu wangapi?
Yeah. Yeah. I be thinking all night alone. Why you don't wanna pick my phone? Are we okay?